Hapa Magic 101 tuko na mwanetu kabisa, au sio? Mnyamwezi kabisa, Dogo Patten amefika hapa kwa ajili ya kuvibe na wanakahama. Grid ya Maisha Fresh, Jambo FM, tuko hapa kuhakikisha kwamba tunajua nini ambacho atakifanya leo. Mambo vipi jamaa?
Fresh kabisa.
Unyama eh?
Namshukuru Mungu.
Tuambie, ni kwa mara ngapi una perform hapa Kahama?
Ni mara ya kwanza naweza kusema.
Vipi maandalizi?
Nimeona mazuri sijategemea, ujue ni kukuta mazingira kama haya kwa ukubwa afu ukizingatia ni mkoani, tushazoea Dar. Yaani nimekuja kama nimekuta vitu tofauti kabisa nilivyokuwa nawaza.
Sasa unajua hii tunaweza tukasema kwamba ni show yako kabisa kwa sababu inaitwa Singeli Vibe Recharge na wanakahama wanasubiri kuona vibe kutokea kwako. Pengine nini ambacho unaweza kawaahidi?
Ni vibe tu kama alivyoandika wao.
Yeah.
Yeah.
Okay. Kwa ambaye hamfahamu Dogo Patten, ana miaka mingapi? Watu wanamuona ni mdogo sana.
Bwana miaka private hiyo sasa nikasema.
Sasa unaonekana ni mdogo, kwa hiyo hata kama ulituambia una miaka 19 20 it's okay.
Yeah, mimi nacheza kwenye miaka 18, 19.
Okay.
Hapo.
Okay. Vibe la Singeli limeamsha watu na wanasema kwamba Singeli itakuwa ni moja kati ya muziki ambao unawakilisha taifa la Tanzania. Wewe unaonaje hilo swala?
Ulipotoka na ulipofika naweza nikasema inaweza kuwakilisha kwa sababu mwanzo ulikuwa ni muziki wa kiuni ila mpaka sasa hivi kwenye mikutano mikuu watu wanaimba nini. Kwa hiyo mimi naweza kusema Singeli ni moja kati ya muziki itakuja kutambulisha taifa. Yeah.
Okay. Zuchu ameamsha pia kipaji chako. Watu wamechukua attention kutokea kwenye collab ambayo ameifanya na wewe. Kuna matarajio ya kufanya kazi nyingine?
Yeah, kazi zipo, ni muda tu unasubiriwa ili tuweze kuachia. Kwa hiyo huwezi kuachia kazi hivi, lazima uende kwa plani. Kwa hiyo tunasubiri plani zetu tulizopanga, ikifika wakati tunaachia.
Hofu ya watu wengine wanasema kwamba unaweza ukawa ni wanaitwa one hit wonder, yani kwamba ametoka na ngoma moja alafu anapotea na ngoma moja. Kuna mipango yote ambayo inaweza ikazuia hilo na unalifahamu hilo?
Inawezekana.
Yeah.
Alafu pengine mipango ya Mungu, mimi siwezi nikapanga hiti. Yaani niseme eti ngoma nitakayotoa ni hiti, ni kitu ambacho hakiwezekani. Mashabiki ndio wanapokea ngoma hiti. Kwa hiyo nikitoa akiona hiti itaenda, ila kama nitapotea, yote ni mipango ya Mungu, siwezi nikasema mimi eti nitaenda, hapana.
Ozi.
Yeah.
Unyama mwanangu, karibu sana hapa Magic 101.
Pamoja sana.
Unyama.
Pamoja. Kuna muda napata na hasira wananisema mbele za watu, ila najua Mungu wangu atanilipa. Kuna muda eti wanasemaga bila wao hapa nisitafika. Sura yao ninadhalilika, napambana usiku na mchana, nikiamini atabariki Maulana, napambana nisaidie Baba, ili kesho yangu na niweze kuwa wote Rafiki zimenata na wachekesha kikike Nikolani kwenye show zenu msiimbe kama ile sadaka jipya la zamani. Wow! Watakuja dada jipya. Baba, shika baba. We. Kula vinyama, mimi sina kitu, sina pesa, sina show. Nafosi sana ndo maana unaona hivyo. Naimba kwa sababu sina, ndo maana pale ninaposikia kona napambana, namwamini Maulana, ili kesho yangu na mimi.